Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Wasanii ambao wana talanta sana hapa nchini, Jovial ni mmoja ambao unafaa kumpokea vizuri tu. Na yeye ndo mgeni wangu leo katika mpango wa Mambo Mseto raundi ya pili. Karibu sana Jovial.
Asante.
Naomba uchukue nafasi kuweza kujitambulisha kwa wanaojiuliza maswali baada ya kusikia sauti katika ngoma yako hiyo ambayo ulishirikishwa na Jua Kali. Hebu jitambulishe wakuelewe.
Kwa majina mwanzo naitwa Juliet. Juliet linatosha. I'm an artist from Mombasa, ila mi ni msanii wa Kenya. And a mother of one.
Kwa hivyo Jovial ni msanii ambaye anatokea Mombasa, na pia ni msanii ambaye umefanya kazi zako kadhaa na pia naona kwamba umefanya collab na Jua Kali. Ilikuwaje by the way Jua Kali akakuingiza katika hii ngoma yake?
Huyu manager wangu wa sasa alikuwa anajuana na Jua Kali. Sasa alimtumania song zangu, Jua Kali akasikiza, naona. Ilikuwa ni bahati tu because huwaga anapataga texts za watu different. So alivyomtumania akapenda kazi yangu ile ya song yangu ya Rudi Nyumbani. Akamwambia hivi kama tunaweza panga nije Nairobi tu record tufanye kazi na yeye.
Ndio mkafanya hiyo kazi.
Ndio.
Alright. Kila msanii anakuwaga na mwanzo wake na safari yake kuweza kufika kwenye studio na kuweza kurekodi, yani kuna vitu ambavyo unavipitia. Mwanzo wako umekuwa namna gani?
Mwanzo kitu cha kwanza, mi nimekuwa katika game for 11 years.
11 years?
Yeah.
Where have you been for 11 years?
Nimekuwa tu, unajua muziki ni tough. Music is a journey, it's a long journey. So kuna ups and down, unaweza, ni bahati tu, unaweza toa nyimbo moja ukatoka. Ama ukafanya hata album mbili, ukawa bado watu hawakusikizi. Kila mtu ana historia yake, unaelewa? So nimekuwa nikifanya muziki kwa muda mrefu sana, kitambo sana.
Kitu gani ambacho kilipelekea kwamba usiweze watu wasimtambue Jovial?
Mwanzo cha kwanza, mamangu alikuwa kwa mkali, alikuwa haruhusu niende studio. Jambo la kwanza hilo. Alafu najua sikuwa na uwezo wa kurekodi. Yeah. Nakumbuka hapo zama za kina Sudi Boy, Banati, nilikuwa Jungle Masters. I couldn't even afford to record a song.
Wow, lakini ulikuwepo pale.
Nilikuwepo, nilikuwa natamani, nakumbuka hata nishaweka kapela nyingi sana Jungle.
Aha. Lakini wa kuzilipia zitoke.
Yeah, ila nilikuwa sina uwezo Ndio.
Okay. Breakthrough yako ilikuwa gani?
Naweza sema mwanzo nyimbo yangu ya kwanza Mapenzi Kivyetu, hiyo ndo labda ilini zama za Donde Samora kwa FM, hiyo ndo ilinitoa kiasi.
Ilikuingiza kwa ramani.
Yeah.
Okay, umefanya collab na wasanii wengi sana. Kuna wasanii kama vile GBTs. Hebu tueleze kuhusiana na jinsi mlivyoweza kuungana na mkafanya hii kazi kabla hujaicheza kazi ambayo ulifanya pamoja na GBTs.
Mwanzo GBTs ni wasanii wazuri na ni wasanii wa kitambo. Mimi waga na rekodi Tempos kwa producer Arms. Huyo ndo producer wangu ananielewa. So GBTs walikuja pale wakaniomba kufanya kazi na mimi. Kulingana vile walikuwa wanaimba poa, wanachana poa, nikaona nikubali tu.
Ukaingiza nini? So wao ndio walikwambia imba hivi ama ulisikiza ngoma ukaamua nitapita hivi?
Nilisikiza ngoma. Mwanzo mimi kurekodi kwangu waga na record na Arms, tunakaa chini tunasikiza beat. Mimi na rekodigi siku moja.
One day.
Yeah, one day. Naendaga studio, beat ni mpya kwa masikio yangu. So Arms ananichezeaga. Hii ndo beat, tunakaa chini. Inategemea ile feeling nitakayopata ya beat. Then I start writing. So nilisikiza beat ya kwao, walikuwa washaeka verses zao tayari, nikaingiza chorus.
Alright. So sikiza hii kazi ambayo Jovial aliweza kucover, ni ngoma ambayo umeisikia sana katika mpango wa Mambo Mseto. Alafu tutakuwa tunarudi kwa ajili ya kuweza kusikiza kazi yake katika Mambo Mseto. Sasa GBTs pamoja na Jovial, msanii wa kike ambaye kiukweli ana sauti tamu sana. Ngoma yake ambayo imetamba tamba sana ndio kwenye Mambo Mseto. Ni kazi ambayo tutakuwa tunakuchezea atakapokuwa anaitambulisha katika raundi ya tatu. Lakini pia katika muziki umekuwepo, umesema kwamba umefanya kazi fulani hivi, kazi kadhaa ambazo umezifanya. DJ Fresh anataka kudondosha ngoma fulani hivi ya kwako ambayo ulifanya. Inaitwaje?
Chanda Chema.
Chanda Chema. Alright, tueleze kuhusiana na ngoma yako ya Chanda Chema.
Aya, jambo la kwanza kuwa Chanda Chema si kuimba kuhusu life yangu, maana kila mtu anauliza.
Oh, wewe wameuliza eh?
Chanda Chema niliimba maana these things happen.
Mtu unakuwa katika relationship, maybe unaparamia mambo, naelewa? Unataka labda umekutana na mwanaume, chimbile cha watu vile wanasema siku hizi, mtu mwanaume mwenyewe amebebwa miezi 9 na wewe unataka siku 2 utambulishwe kwa wazazi, unaona? So like you need time to sit down with your partner, ujue kama unampenda kiukweli, kama ni mtu you can spend the rest of your life with, unaona? So Chanda Chema inaongelea kuhusu relationships. Na pia kuna watu wanakuharakishia mapenzi, kumbe si wao vile inavyotakana.
Okay. Sikiza kazi kutoka kwa Jovial, msanii ambaye ningependa leo hii umpokee kabla baadaye hajaweza kusikiza kazi yake ambayo tutakuwa tunafungua nao chapter ya 3. Ni sauti nzuri sana hiyo kama unavyosikiliza, unajua ni kutoka kwa Jovial, mwanadada ambaye leo ndio mgeni wangu. Baadaye tutakuwa tunasikiza kazi yake. Kuna kazi yako ambayo umeitoa sasa hivi, yani ni gumzo sana, inaitwa Unakosa Raha.
Yeah.
Unajua sasa hivi umetoka kuimba hii hapa ambayo ni Chanda Chema. Hebu niambie kwa haraka haraka vigezo vitatu ambavyo unaangalia kwa mwanamume ambaye anastahili kuwa mume wako.
Aya, ananipenda. Atakayependa mtoto wangu na atakuwa anajituma na kunielewa kazi yangu.
Aha. Kwa hivyo ina maana kwamba yule ambaye unatoka naye sasa hivi hakuelewi?
Kwa sasa siongelee hilo.
Au lizungumzie. Ngoma yako Unakosa Raha ni ngoma ambayo kiukweli inazungumza kuhusiana na vitu ambavyo wanapitia wengi sana masuperstar, wasanii wa kike na watu ambao wanafanya kazi kama hizi hapa za burudani.
Kabisa.
Kitu gani kilikutuma uweze kuiandika?
Maana ishanipata kitambo. Yeah, so nikaona wacha niimbe swala kama hilo.
Okay.
Because it happens to everyone.
All right. Unakosa Raha. Alright, hiyo ni kazi ambayo umeisikiliza sana kwenye Mambo Mseto, ni kazi kutoka kwa msanii kutoka hapa nchini Kenya. Leo nimekupa nafasi ya kuweza kumsikiza na naamini kwamba atapenya ikiwa utaweza kumpokea katika fani ya muziki wa kizazi kipya. Umemsikia kwenye raundi ya pili na sasa hivi anapomalizia malizia, Jovial is the name. Na kwa hiyo ngoma ambayo imetoka, najua imegusa watu wengi sana na kama ulivyosema ni kitu ambacho kilikutokea katika maisha yako.
Yeah, kilinitokea kitambo.
So unawaambiaje kina dada especially wanaokuwa na uhusiano wa kimapenzi na mabwana ambao wanakuwa na majukumu sana sometimes kama haya ambayo alipelekea wewe ukapitia situation kama?
Mimi naamini kitu kimoja, mwanaume akikupenda he'll be there for you no matter what. And na siku hizi wanawake haitakiwi ukae tu hivyo ukue housewife. Unaona? So if you have something in you, you have a dream, go for it. Kama amekupenda, he'll stick with you.
Aha.
Yeah.
So unawaambiaje wale ambao wana desturi kama hizo za yule bwana?
Okay. Kama ni kuhusu mimi, kama upendi kazi yangu wewe nenda tu.
Aha.
Yeah, sio lazima.
Okay.
Yeah, alafu video pia iko out. Utatafuta Jovial Unakosa Raha katika YouTube. Utanifuata Instagram, najiita Jovial Msanii. And I also have a page on Facebook, Jovial Music.
Okay.
Tafadhali.
So unamalizia kuambiaje?
Nawapenda, thanks for your support. I can't do it without you.
Alright. Thank you so much. Asante kwa kuja kwenye Mambo Mseto. Imekuwa furaha yangu kuweza kukaribisha kwenye show ambayo inakubalika Afrika Mashariki. Na najua kwamba wengi watapata mengi zaidi kutoka kwako. Utaweza kucheki video yake kwenye Mseto East Africa Citizen TV baada ya Mambo Mseto inapotimia mida ya saa 10 bila shaka.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.